Bwana habari na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakufundisha mbinu rahisi sana za kutumia WhatsApp yako kijanja mwaka huu 2024. Nimekuandalia mbinu tano bora ambazo ukijifunza ninaamini utakwenda kutumia WhatsApp yako kitofauti kabisa. Ikiwa inamaanisha kuna update ambazo WhatsApp wamefanya kwenye platform yao. Kwa hiyo kama haufahamu, inawezekana ukawa unatumia lakini usifaidike na vitu hivi rahisi sana. Kwa hiyo ambatana nami mpaka mwisho wa video hii, nitakwenda kufundisha mbinu hizi tano rahisi. Kwa hiyo vitu ambavyo tutajifunza kwenye video hii ni kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa nitakachokufundisha ni namna gani ya kutoa blue tick katika chats zako za WhatsApp. Nikiwa namaanisha kuna wakati mtu kakutumia message lakini unatamani usome bila yeye kutambua kama wewe umeshasoma. Kwa hiyo utaweza kusoma bila yeye kuona zile blue tick kwenye chat zake. Akitazama ataona ni kama bado hujasoma, lakini wewe umesoma. Inawezekana hutaki kumjibu, ama kuna wakati wewe ambapo unahitaji kuwa umeshatulia ndipo ujibu. Kitu kingine cha pili tutakachojifunza ni namna gani unaweza kuficha DP yako ama picha ambayo umeiweka katika akaunti yako. Ikiwa inamaanisha kwamba kuna wakati huhitaji, yawezekana kwenye magrupu fulani upo, lakini huhitaji DP yako ionekane. Lakini pia yawezekana unatamani sio kila mtu mwenye namba yako aweze kuona DP yako, unahitaji watu fulani tu ndio waone DP yako. Kwa hiyo utakwenda kujifunza hivyo kirahisi kabisa. Lakini mbinu nyingine na ya tatu ambayo utakwenda kujifunza ni jinsi ya kuzuia picha ambazo unatumiwa WhatsApp zisionekane kwenye gallery. Sometimes sio kila picha unayotumiwa na mtu ama zinazotumwa kwenye magrupu fulani unatamani ziwe ni picha ambazo mtu anaweza kuziona akiingia kwenye gallery. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza mbinu hiyo rahisi sana. Unaweza kuzuia picha inayotumwa kutoka kwa mtu fulani picha zake zisionekane, ziwe zimefichika na wewe mwenyewe binafsi ndio unaweza kuziona. Kitu kingine ni kwamba tutakwenda kujifunza namna gani unaweza kutuma message za WhatsApp bila kuishika simu yako. Yaani utaweza kutuma message yako kwa kuongea tu, tayari message yako inakuwa imeenda. Na kitu cha mwisho kabisa kama bonus, tutakwenda kujifunza namna gani unaweza kumute chat fulani kupitia akaunti yako ya WhatsApp. Nikiwa namaanisha kwamba inawezekana kuna magrupu huwa yanakuwa yanatuma message nyingi kwa wakati mmoja, na unahitaji sasa grupu hilo lisiwe linatuma message, yani message zinaingia lakini zisiwe zinakupigia kelele, zinaingia kimya kimya. Lakini pia unaweza kufanya kwamba grupu moja kwa kuwa labda ni la muhimu sana likawa liko pinned, likawa linaonekana juu kabisa na kukuwezesha wewe kusoma na kujibu ama kutuma ujumbe kirahisi kuliko chats zingine. Ambatana nami na tuende kujifunza mbinu hizi. Okay, tukianza na mbinu ya kwanza, kuondoa blue tick kwa chat ambayo tayari umesoma message na unataka asijue kwamba wewe umeisoma. Unapokuwa kwenye uwanja wako wa WhatsApp, gusa vidoti vitatu ambavyo vinaonekana hapa juu. Ukigusa hapo utakuja sehemu hii imeandikwa setting. Ukifika kwenye setting, njoo sehemu hii inaandikwa privacy. Ukishafika sehemu hii ya privacy, nataka uguse sehemu hii imeandikwa read receipts. Read receipts ni kwamba ni kama receipt ambayo mtu ukisoma message ya mtu ama ukifungua message, yeye anatumiwa ujumbe au anatumiwa notification ambayo inasaidia yeye kuona kwamba ile message umeisoma. Kwa hiyo ukizima hapa utaweza kufanya kwamba unasoma message lakini yeye anaona message zile bado hazijafunguliwa. Kwa hiyo ukizima hapa tayari unakuwa umewezesha WhatsApp yako kuzuia kutuma taarifa kwamba wewe umesoma message fulani na mtu huyo hatojua kama message hiyo umeisoma. Lakini kingine ambacho natakiwa kutambua kwenye setting hii ni kwamba ukizima hapa kulingana na vigezo vya WhatsApp, na wao wanataka kwamba mtu mwingine akisoma message zako hautopata taarifa hiyo. Kwa hiyo unatakiwa utambue hilo. Basi tuende kwenye mbinu ya pili. Okay, mbinu ya pili ni namna gani unaweza kuzuia picha ambazo unatumia WhatsApp zisionekane kwenye gallery. Kwa hiyo kuhusiana na mbinu hiyo, unapokuwa kwenye upande wa setting hapa, njoo sehemu hii imeandikwa chats. Ukifika kwenye upande wa chats, utaona sehemu hii imeandikwa media visibility kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Kwa hiyo media visibility ndio inaonesha, inaruhusu picha ambazo umedownload kuonekana katika gallery yako. Hapa ukizima, ina maana kwamba umezima kwa picha zote na kwa chats zote, iwe ni kwenye magrupu, iwe ni mtu binafsi, umezima zote. Lakini kama ukiwasha, unahitaji mtu mmoja tu ama grupu fulani ndio message zake usione. Unarudi mwanzo, utafanya hivi, utarudi mwanzo kabisa. Kisha ukiwa kwenye chats husika, mtu husika, unagusa vidoti vitatu hapa juu kwenda kwenye machaguo, utagusa hapa juu kwenye jina lake, kisha utaenda sehemu hii imeandikwa media visibility. Ukigusa hapo media visibility, ndipo ambapo utaweza kubadilisha setting kwa mtu husika ama kwa group husika. Ukiweka hapa no, itafanya kwamba picha ambazo zinatumwa kutoka kwa huyu mtu tu ni picha ambazo hazitaonekana kwenye gallery yako. Okay, mbinu ya tatu ni namna gani unaweza kuhide DP ama picha yako uliyoiweka WhatsApp watu wengine wasione ama watu fulani wasione. Ukija kwenye setting kama kawaida, gusa sehemu hii imeandikwa privacy. Ukigusa kwenye privacy hapa utaona sehemu imeandikwa profile photo. Ukigusa profile photo utaona sasa unataka nani aone. Ukichagua hii chaguo la kwanza kabisa ambayo inaonekana hapo everyone, ina maana kila mmoja mwenye namba yako ya simu ataweza kuona profile yako, iwe umemsave iwe hujamsave, mtu yote tokeo na namba yako anaona. Ukigusa hii my contacts, ina maana kwamba mtu huyo ana namba yako amekusave, lakini mpaka na wewe pia uwe umemsave. Lakini ukigusa my contacts except, utaweza kuchagua baadhi ya watu wasione hiyo profile photo yako. Utaweza kuchagua na kuwatoa watu ambao hutaki waone. Lakini pia ukigusa hapo nobody, hili chaguo la mwisho kabisa ni kwamba utaweza kuzuia mtu yeyote yule asione DP yako wewe mwenyewe mpaka ubadilishe hilo. Mbinu ya nne ni jinsi ya kumute ama kupin chat fulani kwa ajili ya aidha kuiona kwa haraka ama kuna group fulani linatuma message nyingi lakini unatamani kulinyamazisha japokuwa message zake zinaingia. Unapokuwa kwenye uwanja wa WhatsApp, utahold namna hii. Kama hii ndio chat ambayo unataka kuideal nayo, utahold namna hii. Sasa kuna hapa juu kuna vialama. Ukigusa sehemu hii ndipo utakapoweza kumute hapo. Ukimute hapo ina maana message kutoka kwenye huyu mtu ama group hili utaweza kumute. Na hapa tutachagua message ziingie kimya kimya kwa muda gani. Unaona kuna masaa 8, wiki moja au kila wakati. Hii ya chini kabisa imeandikwa always. Lakini pia kwenye kupin ni sehemu hii yenye kama kapini hapa. Kwa ukigusa hapo tayari utaweza kuipin. Nikiwa namaanisha kupin ni kwamba message hiyo itakaa juu kabisa, juu ya message zote, nikiwa namaanisha kwamba hata uwe chat hiyo haijatuma message, yenyewe ndio itakaa juu kabisa pale. Mbinu ya mwisho kabisa ambayo tutajifunza siku ya leo ni namna gani unaweza kutuma message za WhatsApp bila kugusa wala kushika simu yako kirahisi kabisa kupitia AI. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba kumekuwa kuna AI nyingi sana ambazo sasa zinatuwezesha kufanya mambo kirahisi kabisa, lakini leo tutazungumzia AI ambazo zinapatikana kwenye simu. Nikiwa namaanisha kama unatumia iPhone basi utakuwa unaifahamu Siri, ukiwa unatumia Android phones basi utakuwa unaifahamu Google Assistant. Basi kupitia AI hizi unaweza kuactivate kwa sauti. Inawezekana kuna wakati unafanya kazi, mikono yako sio safi kushika simu yako, unaweza ukawa unaendelea na shughuli zako, lakini ukaactivate na ukatuma message kupitia simu yako. Mfano rahisi kabisa, kupitia hapa natumia Samsung, kwa hiyo nitakwenda kutumia Google Voice Assistant. Kwa hiyo kama kawaida tutaiactivate kwa kuiita kama ifuatavyo. Nitakwenda kutuma message, mfano nitamtumia huyu jamaa wangu, jina hili linaonekana. Kwa hiyo nitakwenda kuactivate kwa kuiita kama hivi: Hey Google, send a WhatsApp message
Who do you want to message?
Fabi VD,
What's the message?
niko tayari,
I got Niko Tayari, ready to send it?
send.
Sending your message to Fabi VD saying Niko Tayari.
Okay, kama unavyoona hapo tayari hata simu ningekuwa sijaishika, message hii ingekuwa imeenda. Kwa hiyo hata ukifungua WhatsApp tayari unapata kuona message hiyo imeenda kirahisi kabisa bila kuigusa simu yako. Mimi ni Ash Doni, na hakikisha una subscribe ili kuendelea kufuatilia maujanja na mbinu mbalimbali za mitandao hapa hapa Maujanja Zone. Asante.